Caption ya Boss Lady imezua gumzo kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, na hii imetokea baada ya Hamisa Mobetto bana kuposti picha kupitia Insta story yake. Mwisho wa siku ile caption ambayo aliandika pale chini bana, aliandika Boss Lady. Sasa mwisho wa siku hicho ndicho ambacho kikafanya mbanga ziwe nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kama unavyofahamu bana, neno Boss Lady linatumikaga na Zari the Boss Lady mwenyewe, na mwisho wa siku bana watu wakajaribu kuangalia vile ambavyo Zari huwaga anaishi, yani maisha yake vile ambavyo anaendesha, na pia wakaangalia kwa upande wa pili Hamisa Mobetto vile ambavyo anaendesha maisha yake. Na neno Boss Lady bana inaonekana kama ni mwanamke fulani hivi mwenye pesa mingi, ni mwanamke fulani hivi ambaye anajituma, ni mwanamke fulani hivi ambaye labda hamtegemei mwanaume katika kuendesha maisha yake, si ndio? Na mwisho wa siku kile ambacho alikiandika Hamisa Mobetto akaonyesha kabisa basi kuna namna ambayo labda anajaribu labda kumchokonoa Zari kwa upande mwingine, na hii issue bana imekuwa ni issue kubwa sana kutokana na kile ambacho mara nyingi wakulungu wamejaribu kukiangalia kwa upande wa pili, kutokana na hizi issue zimekuwa ni nyingi sana za tofauti kati ya watu ambao waliwahi kushare mahusiano na mwanaume mmoja. Nazungumzia pale ambapo tuliona kabisa ugomvi kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu, na issue ilikuwa ni kubwa kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake, huyu akawa anazungumza hili, huyu akawa anazungumza hili. Mwisho wa siku tulimwona kwamba Zari alikuwa anaongea mapungufu ya kwake Wema Sepetu, lakini pia Wema Sepetu naye akawa anaongea mapungufu ya kwake Zari. Lakini hii ya mara hii nyingine tunaona kabisa ni ya kitofauti pale ambapo Hamisa Mobetto ametumia jina ambalo analitumia sana Zari, nazungumzia neno Boss Lady, na mwisho wa siku hii ikapelekea kusema kwamba labda kuna kitu ambacho Hamisa Mobetto anajaribu kukifanya, lakini wengine wakasema kwamba kwa nia nzuri kabisa labda Hamisa Mobetto amejaribu kuchukulia kile ambacho amekichukulia kutokana na yeye ni mwanamke ambaye anahangaika sana, anajitahidi sana kufanya mishe zake na mambo anaenda. Nikukumbushe kwamba kuna kipindi ambacho ilikuwa imetokea vita kubwa sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na familia kwake Diamond Platnumz, hususan pale ambapo Dylan inaonekana kabisa anatengwa sana katika familia kwake Diamond Platnumz, na tulimsikia kabisa Mwijaku alizungumza na kusema kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anajiamini, ni mwanamke ambaye anachakarika kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku vile ambavyo anachakarika anahakikisha kwamba mtoto wake anaweza akakua bila kutegemea baba. Anazungumzia kwamba vile ambavyo familia kwake Diamond ilikuwa inaonekana kama inamtenga sana Dylan, basi akasema kwamba sio kesi, yeye mwenyewe anaweza akahakikisha kwamba mahitaji ya kwake Dylan anasimamia vizuri kabisa, alafu Dylan akaendelea kukua vizuri kabisa vile ambavyo watu wengi sana hawajategemea kukiona iko kitu ambacho anaweza akakifanya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho amekifanya kikawashangaza watu wengi sana, na hiki ambacho amekiandika watu wakasema kwamba kama Hamisa Mobetto ana deserve kuitwa Boss Lady, lakini mwisho wa siku kwa upande wa Zari ikawa ni tofauti sana na mambo yamekuwa ni mabaya kwa upande huu wa pili, kutokana na wakulungu mbalimbali wanasema kwamba Zari ana adeserve kujiita Boss Lady kutokana na yeye ni mwanamke ambaye anategemea mali za urithi, mali ambazo aliachiwa na marehemu mume wake, namzungumzia Ivan Don. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa anakizungumza la kwake kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea hivi sasa, si ndio? So point ya msingi kabisa, hakikisha bwana unaachia comment yako kwa kile ambacho umekisikiliza na kuitazama kupitia KIM Media. Itakuwa ni nzuri, itakuwa ni poa, alafu itakuwa ni OG, si ndio? Mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini hiki ambacho nakwambia muda huu hapo kifanye ni muhimu sana, alafu ni poa kinoma noma. Sasa sikiliza, point ya msingi kabisa, hakikisha umesubscribe, pia umelike na kucomment, lakini pia pale ambapo utakuwa umesubscribe na kukumbusha tu, remember ku subscribe, kugusa alama kengele hapo chini, si ndio? Kugusa alama kengele hapo chini unaweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kupata notification. Nazungumzia taarifa ambayo itakutaarifu kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube, si ndio? Inakuwa ni nzuri, inakuwa ni samu, alafu inakuwa ni OG. Sasa kuna habari njema nyingi kinoma noma nchini Tanzania, lakini hii ni zaidi ya habari njema kwa sababu hii ni serikali kuu ya burudani, serikali kuu ya exclusive story, serikali kuu ya interview mbalimbali ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa burudani, si ndio? So tunahakikisha kwamba kila siku tunaingia kitaani kukuletea kilicho bora zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yaani tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani kusakura A na B kukuletea C ambayo ilikuwa ni bora na sahihi kwako, afu tunakumilikisha. Nimekwambia kwamba since day one tumekumilikisha kuwa ni kwako kabisa, so make sure kwamba unamshtua mshikaji wako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama MC Otman. Utakomentisha kina mwanoma ni follow up, mimi nitakufollow pia, lakini pia tu follow tunatumia kama KIM Media, utakomentisha kina mwanoma. Asante kwa wewe ambaye mfanya biashara, unafikiria kuhusiana na kukuza biashara yako, umefanya wazo zuri kina mwanoma, lakini pia mimi nakupitisha kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikakusaidia ukuze biashara yako, si ndio? So point ya msingi kabisa, hakikisha kwamba unatuona sisi au sio, unatufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram kama KIM Media. Alafu tunaweza tukabonga masuala yote mazuri kabisa ya kibiashara, Tujue namna gani ambayo tunaweza kukuza biashara yako, si ndio? So point ya msingi kabisa, unaweza kutangaza na sisi kupitia KIM Media ili uweze kukuza biashara yako, afu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee, umetisha kinoma noma. Shout out to you wewe ambaye kila siku unahakikisha kama una like na kucomment kupitia KIM Media, umetisha kinoma noma, si ndio? Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa, bye bye.